Naam, mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV, karibu katika kipindi cha Tusali pamoja na Mama wa Mungu. Na kama nilivyosema kwenye utangulizi kipindi kilichopita, nilisema tunaenda kuangalia sifa takribani 50 na ambazo zinapatikana katika litania mama yetu Bikira Maria. Lakini kabla tujaanza kuziangalia hizo sifa moja moja, tujiulize kwamba litania maana yake ni nini? Tunaposikia litania maana yake ni nini? Litania maana yake ni sifa, ni sifa. Ni neno ambalo limekopwa kutoka katika lugha ya Kigiriki ama Kiyunani, litanei, litanei lenye maana ya sifa. Yaani sifa, unasifia kitu fulani. Na ndio maana kwenye kanisa tuna utitiri wa sifa ama litania nyingi. Kuna litania ambazo zinamtaja Yesu Kristu Bwana wetu, kuna litania ambazo za watakatifu wote, kuna litania za Mama Bikira Maria na kadhalika. Ila kwa ufupi tunaweza tukasema litania tunaweza tukazigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, litania zinazotaja ama kusifia Utatu Mtakatifu, ikiwemo Moyo Mtakatifu wa Yesu, jina takatifu la Yesu na damu takatifu ya Yesu. Lakini kuna litania ambazo ni maalum zinamwelekea mama yetu Bikira Maria. Kwa mfano, litania ambayo watu tunaisali kwenye rozari, baada ya rozari, inaitwa litania ya Loreto. Litania ya Loreto nayo ni maalum kwa ajili ya Bikira Maria. Lakini kuna litania zingine za watakatifu wote kama zile ambazo tunaziimba kwenye ubatizo ama kwenye sakramenti ya daraja takatifu la upadri. Basi kwa kuwa kazi yetu inashughulika na litania ya Bikira Maria, naomba nitoe historia fupi ya litania hii ya Bikira Maria. Litania hii ya Bikira Maria inafahamika kama litania ya Bikira Maria wa Loreto. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko lake inaonekana imeanzia hapo. Litania hii ilipokelewa rasmi na kuruhusiwa kutumika kama moja kati ya sala ambazo zinamwelekea mama yetu Bikira Maria katika muundo wa sifa na maombi ni tangu mwaka 1587, na ambaye aliipitisha sala hii alikuwa ni Papa Sixtus wa tano. Sasa kwa nini hii inaitwa litania Loreto? Inaitwa litania Loreto kwa sababu inazaniwa ilianzia hapo. Loreto ni mji ambao unapatikana katika nchi ya Italia, na hapo palikuwa pana kanisa zuri kama hili ambalo mnaliona ambalo mnasalia, na pale palifahamika kama nyumba tukufu ya Mungu, na watu kutoka maeneo mbalimbali, watu na maanisha waamini, walikuwa wakienda pale kufanya hija. Sasa walipofika kwa ajili ya hija, sala, maombi, maungamo, walikuta hiyo sala. Sasa walipotoka pale na kwenda katika maeneo yao ya nyumbani kwao kwenye maparokia yao, waliisambaza hiyo sala. Sasa historia za mbali kabisa inaonyesha kwamba sala hii haikuanza kwenye huo mwaka wa 1500 hapo na 88 87, bali ni sala ya muda mrefu tangu karne huko ya 11 12, kwa sababu kuna maandishi ya kale yaliweza kuvumbuliwa kule maeneo ya mashariki, yani kanisa la mashariki, na baadhi ya maneno ama sifa za Bikira Maria zilionekana katika maandishi hayo ya zamani sana. Sasa wapendwa, litania hii ya Bikira Maria wa Loreto ina muundo wake, na muundo wake ni kama ifuatavyo. Kwanza tunaanza na ule muundo ambao unafahamika kama unavyotangulia katika litania zingine, muundo ule wa Bwana utuhurumie, Kristo tuhurumie, Bwana utuhurumie. Alafu baadaye zinafuata sifa zinazosifia utakatifu wa Mama Bikira Maria. Baada ya sifa zinazosifia utakatifu wake, zinafuata sifa ambazo zinamtangaza kama mama, sifa 12 zinazomtangaza kama mama. Baadaye kuna sifa zinazosifia ama kutangaza ubikira wa Mama Bikira Maria. Lakini pia kunafuata sifa ambazo zinaelezea kwamba Mama Bikira Maria ni msaada wetu wa siku zote, ni msaada wetu wa daima. Lakini pia kuna taswira na alama na vielelezo vya kale ambavyo vinalinganishwa na mama yetu wa Bikira Maria. Kwa mfano Mnara wa pembe, walidi lenye fumbo, nyota ya bahari. Bila shaka najua mmekwisha kusikia hayo kama unasali litania. Lakini mwisho kabisa kuna zile sifa takriban 12 ambazo zinamsifia mama yetu Bikira Maria kama malkia, malkia wa malaika, malkia wa watakatifu wote huko mbinguni. Sasa hii sala tangu mwaka ule wa 1587 ilipotangazwa rasmi na kuruhusiwa kutumika kwa kanisa la ulimwengu mzima, imekuwa ikipitia mabadiliko mbalimbali. Na mabadiliko yake kwa kweli ni ya kuongeza, sio ya kupunguza, ni ya kuongeza sifa kadhaa. Nitataja mifano michache. Kwa mfano, Papa Pius wa sita aliongeza neno ambalo ilikuwa nasema malkia wa watakatifu wote. Lakini pia Papa Leo wa 13 aliongeza sifa ya malkia wa malaika, akaongeza pia sifa ya malkia aliyezaliwa pasipo dhambi asili, na akaongeza pia sifa ya mama wa shauri jema. Lakini tunaona Baba Mtakatifu Pius wa 12 yeye aliongeza sifa ya malkia aliyopalizwa mbinguni, na tunakumbuka vizuri kwamba ni wakati wake ndio lile fundisho la kupalizwa Bikira Maria mbinguni mwili na roho lilikuwa likifundwa ama kupikwa na kufundishwa sasa na kutangazwa kama fundisho ama pokeo la imani katika kanisa letu. Na mwishoni miaka ya hivi karibuni tunazungumza 2020, kabla tujaona 2020, kwenye miaka 1917 huko kipindi kile cha tunazungumza vita vya kwanza vile vya dunia, Baba Mtakatifu Benedikto wa 15, Benedikto wa 15 aliongeza pale sifa ya malkia wa amani, kwa sababu unajua dunia kipindi kile ilikuwa katika tumbo joto, shike shike vuta nkuvute, vita ilikuwa imetawala maeneo mengi. Kwa hiyo ilipaswa kumwomba Mama Maria malkia wa amani atulize amani. Lakini pia kwenye miaka hii sasa ya karibuni tunamzungumzia Baba Mtakatifu Francisco, baba yetu mtakatifu wa sasa. Yeye ametuongezea sifa tatu muhimu. Sifa hizo kwamba Mama Maria ni mama wa huruma, Mater Misericordiae, lakini pia Mama Maria mama wa matumaini, Mater Spei, lakini pia ameongeza sifa ya faraja ama mfariji wa wakimbizi. Umeona? Kwa hiyo sifa zinaendelea kuongezeka. Si ajabu baadaye ukasikia kuna sifa zingine zimeongezeka. Basi zikiongezwa sisi tutapokea na tutafuata maelekezo, tutaendelea kusali na kuhakikisha sala hii tunaipenda na inatupa manufaa yale ambayo yanatakiwa, manufaa ya kiroho.